ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, katika hutuba yetu ya kwanza tumeangalia makundi aina mbili ya vijana. Kundi la kwanza ni kundi ambalo la vijana linalomkubali Allah jalla fi ula, ni kundi ambalo liko tayari kusimama imara kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtetea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama kundi la pili ni kundi la vijana ambalo lipo tayari kuipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyafanya yaliyokuwa machafu mabaya katika ulimwengu ambao tupo ndani yake. Qismun thalithun, tunakwenda kundi la tatu la vijana. Humul hayara minashababi, ni vijana waliochanganyikiwa, ni vijana ambao hawajielewi, hawapo katika uzuri wala hawapo katika ubaya, lakini ni vijana ambao hawajui ni njia gani ambayo wanaishika katika ulimwengu huu. Yandhuruna ila almawruthi, kazi yao wao wanaangalia mali ya kurithiwa basi. Kijana ambaye maisha yake anayoishi hana mwelekeo wa kimaisha, kufanya kazi hataki, kujituma hataki, anaangalia baba yake mali aliyokuwa nayo. Je, mzee akianguka kama leo nitapata sehemu ya kurithi na mimi angalau katika ujana wangu nionekane kijana? Huyu ni kijana mjinga wa mwisho kabisa, kwa sababu watu wenye hikima wanasema maneno haya: innal fata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Kijana mwerevu na muelewa, mwenye nguvu na mwenye kujifahamu ni yule ambaye atajitafutia mali yake kisha aseme hii ni ya kwangu, ili watoto wake na wao wajivunie kwamba hii ni mali ya baba. Huyu ndio kijana. Laisa alfata man yaqulu kana abi, kijana sio mwenye kusema baba yangu alikuwa nazo shekh, baba yangu alikuwa tajiri shekh, ndio maana na mimi tayari, si unaona nipo kwenye utajiri. Wewe utakuwa ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ile mali ambayo unayoipigia mahesabu utairithi wewe, hauko peke yako. Kuna ndugu zako wa kike na wa kiume, wote wanaiangalia ile mali. Kuna wale wajukuu wa mzee ambaye ni baba yako wa kike na wa kiume, wote wanaiangalia ile mali. Sasa wewe una uhakika gani ya kupata mali kurithi kwa baba yako, mali ambayo itakuweka vizuri katika ulimwengu? Hawa ni vijana ambao hawajielewi. Ndiyo hapa anasema yandhuruna ila almauruthi, wanaangalia ile mali ya kurithiwa peke yake. Watarabau fi biatin muhafadha, na wamelelewa katika mazingira ya utawala uliokuwa mzuri. Mara nyingi vijana wa aina hiyo ni wale vijana ambao wenye kulelewa na familia ambazo ziko sawa. Akiangalia anaona baba anazo, ndugu yake baba anazo, babu anazo, mama anazo. Sasa yeye kalelewa kwenye mazingira haya. Kwa hiyo kama mtu kalelewa kwenye mazingira haya, anaona kuna haja gani mimi ya kusoma, kuna haja gani mimi ya kufanya kazi, wakati mali ipo ya kumwaga ndani ya nyumba. Amesahau kwamba kuna kufilisika. Nani ambaye anayemzidi Qarun mali aliyokuwa nayo? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Allah anaeleza habari za Qarun ambaye alikuwa na mali nyingi, funguo zake za hazina ya mali yake zinabebwa na makundi ya watu, Lakini yuko wapi na mali yake Qarun? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamdidimiza Qaruni na mali yake na nyumba yake kwenye ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna, alikuwepo kundi lolote liko tayari kumtetea na kumnusuru Qarun? Sasa leo unakaa unategemea mali ya baba yako, unasema kazi gani nifanye wakati mzee yuko na mali, wacha niringe, wacha nivimbe. Shauri yako ndugu yangu katika imani. Huo ni ujana ambao haueleweki, hauna mbele wala nyuma. Ndio hapa anasema watarabau fi bi'atin muhafadha, wamelelewa katika mazingira ambayo ya utawala uliokuwa mzuri. Thumma wafada alaihim ma wafada min zina wal fawahish, kisha vijana hao wakaenda kufanya maovu walioyafanya, na miongoni mwa maovu hayo ni zinaa. Na kweli ukiangalia wale ambao wanabadilisha watoto wa kike kama mfano wa mavazi na nguo ni vijana wa kitajiri. Kwa sababu gani? Wana uwezo wa kumuhonga mwanamke yoyote anayetaka. Kijana wa kimasikini labda ende akaibe apate za kwenda kumuhonga msichana, au aamue kutumia maneno mazuri na makali ya kumtoa nyoka pangoni ili akaweze kufanya uchafu wake. Lakini kijana ambaye ni wa kitajiri, pesa ndiyo inaongea. Sasa vijana wa aina hii wengi wao ni wazinifu, wengi wao wanafanya uchafu katika ulimwengu huu. Anasema fahaulai lhayara, hawa vijana ambao kwamba waliochanganyikiwa, yushakkakuna fi kulli hinin, wanakuwa na shaka katika kila wakati. Yushakkakuna fi lqurani, wanakuwa na shaka hata katika Qurani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi nisbatihi ila alalimi dayyan, na ile vile vile Qurani wanayoshaka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahisi pia haya maneno hayatoki kwa Allah, labda ni maneno ya mwanadamu. Yushakkakuna fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wanakuwa na shaka katika habari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wale ambao tuna shaka na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, na mtakapokuwa na shaka kutokamana na kile tulichokiteremsha juu ya mja wetu ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, leteni sura ambazo zinafanana na sura ambazo tulizoleta katika Qur'an. Una uwezo wa kuleta maneno tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala? Hata siku moja unaweza? Wako waliokuwa watu wajeuri wenye kibri ambao walikaa wakaamua kutunga maneno kwamba kuna wahi ambao wanaletewa kutoka kwa Allah. Kuna kina Musailamatul Kadhab, watu ambao walisimama imara kudai utume, watu ambao waliotunga maneno tofauti na ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo ni mabaya kabisa. Alfilu malfilu, Allahu akbar! Hebu angalia Sheikh, maneno ambayo wanayoyatoa hayana mbele wala nyuma. Wanasifu ndovu, huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamzungumzia ndovu pia. Sasa wanasema alfilu malfilu wama adraka malfilu alfilu lahu khartumun tawilu. Sasa wewe kama huna elimu utasema hii Qur'ani hii, hakuna cha Qur'ani, haya maneno ya mtu, maneno ambayo yanamsifu ndovu. Alfilu, ndovu, kila mmoja anamfahamu ndovu, kwa lugha nyingine anaitwa tembo, sio? Alfilu malfilu ni nini ndovu? Wama adraka malfilu, kitu gani kitakufahamisha ni nini ndovu? Alfilu lahu khartumun tawil, ndovu ana mkonga mrefu.
Watu ambao walikuwa tayari kwenda kufanya maneno ya kijinga sana. Sasa Allah Jalla fi ula anasema, ikiwa mnashaka na haya maneno ambayo tumeyateremsha kwa mja wetu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi leteni sura zenu ambazo zitakuwa mfano wake. Yupo ambaye ana uwezo wa kuleta maneno hayo? Kama huna uwezo huo, utambue haya ni maneno ya Allah Jalla fi ula. Na kama ni maneno ya Allah, unatakiwa uyafanyie kazi, unatakiwa lazima uwajibike kwa maneno ya Allah Jalla fi ula. Kaangalie Suratul Baqara aya nambari 23. Waqala jalla wa ala aidan, amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, fa in kunta fi shakkin, na pindi utakapokuwa katika shaka, mimma anzalna ilaika, kutokamana na yale tuliyoyateremsha juu yako, fas'ali alladhina yaqra'una alkitaba min qablika, waulize wale ambao walikuwa wakisoma Qur'an, waliokuwa wakisoma kitabu kabla yako wewe. Yote hii ni challenge Allah subhanahu wa ta'ala anatupa. Hakuna hata mwanadamu mwenye uwezo wa kuleta mfano wa Qur'an, hatokuwepo na wala hatokuwepo. Wapenzi katika imani, hii ni Suratu Yunus aya nambari 93, 94 afwan. Hawa ni vijana aina tatu, vijana ambao tupo nao katika ulimwengu huu. Kundi la vijana la aina ya kwanza tumesema ni kundi ambalo linalomjua Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ndilo kundi ambalo kila kijana anatakiwa awe ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mojawapo ama mbili au tatu. Sababu ya kwanza, wakati ule wa ujana wako una nafasi kubwa ya kuyafanya makubwa, kinyume na wakati ukiwa mzee. Ukiwa kijana una uwezo wa kufanya ibada kwa pupa, una uwezo wa kufanya ibada ambayo mzee hawezi. Leo fananisha mfano miongoni mwa ibada ambazo za siri, qiyamu laili. Unaamka usiku unaswali rakaa 11, unasimama mpaka miguu inatetemeka. Mzee hana uwezo huo. Mzee anaweza kuswali rakaa 2, rakaa 4, habari imeisha, na rakaa zake atakazoziswali zitakuwa ni sura fupi fupi. Lakini wewe kijana una uwezo wa kusimama ukalia mbele ya Allah jalla fi ula, nguvu uko nazo, unajituma, na asubuhi ukahangaika ukayatafuta maisha yako. Ukiwa kijana una uwezo wa kutafuta riziki ya halali, sio riziki ya haramu, riziki ya halali. Ndiyo maana ujana unaweza kukupelekea umehangaika kila kampuni, lakini ukakosa kazi, ukasema wacha nikabebe mizigo. Ni ujana ndo umesukuma kule. Lakini je, mzee ana uwezo wa kwenda kubeba gunia la kilo 100 akapakia kwenye gari? Mzee hana uwezo huo. Na lau akibeba magunia mawili matatu, akija nyumbani ni hoi bin taabani, mtakaribia kumzika. Kwa sababu gani? Tayari umri umekwenda, umri umesogea, bolti zote zimelegea, hazifanyi kazi. Lakini kijana, una nafasi hiyo, itumie nafasi yako kutafuta maisha. Usikae ukabweteka bwana, ukasema ya kwamba Allah ataniletea. Allah atakupa maradhi yasiyoweza kutibika. Maana kuna baadhi ya vijana wana imani potofu, wanasema tawakkalna ala Allah, wacha tutegemee kwa Allah, Allah atatuletea riziki. Allah atakuletea riziki, Allah atakuletea maradhi. Wakati mmoja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu dakhala almasjida, aliingia msikitini, akawakuta baadhi ya masahaba wamekaa wanaleta istighfarat, wanaleta mambo chungu mzima, wametawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omar aliwaacha, Omar aliwakunguta, akawaambia tokeni, mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha, kwendani mkatafute kule. Leo alafu wewe kijana wa leo unakaa unasema Allah atakuletea riziki. Riziki gani atakuletea Allah? Kama una akili, hebu chukua mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema hadithi iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab, huyo alokunguta watu msikitini.
Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Lau nyinyi Waislamu, lau nyinyi wanadamu mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea kweli, engewapa riziki kama mfano anavyompa riziki yule ndege mdogo yule. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, anaondoka asubuhi akiwa na njaa, jioni akirudi ameshiba. Angalia kijana, ndege hakukaa kwenye nyumba yake akasema mimi sina makosa, sijamuasi Allah, riziki itanijia kwenye nyumba yangu. Hapana, ndege aliamua kutoka, na kule kutoka ndio sababu Allah kumpa riziki yake. Vipi wewe unabweteka unasema hapana, mimi tawakkaltu ala Allah? Bal tawakalta ala Allah, bali umefanya uvivu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kundi la kwanza la vijana ni kundi ambalo linalomjua Allah jalla fi'ula. Kundi la pili ni kundi ambalo liko tayari kuipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vijana hao tupo nao kwenye majumba chungu mzima. Baba yawezekana akamwambia kijana wake, kijana wangu we, haya ni maisha, na maisha yanavyokwenda umri ni mfupi sana. Kijana wangu, nakupa wasia, jaribu kurudi kwa Allah jalla fi'ula, fanya ibada, kwa sababu huna uhakika kama utafika kwenye hali kama yangu mimi ya uzee. Mjue Allah jalla fi'ula. Kijana yule anainamisha kichwa, anaonyesha ya kwamba yuko makini na maneno ya mzazi wake, lakini baada ya kutoka kwenye ile nyumba anamwambia mzee, lakum dinukum waliya din, nyinyi huko mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Anazunguka kwenye kila aina ya machafu, yuko tayari kupigana vita na dini ya Allah. Leo kijana, unapokunywa pombe unapigana vita na dini ya Allah. Allah ndio alokuambia nini? Innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Si vinginevyo, pombe, kucheza kamari, kupiga bao, bimaana kuangalilia kwa mganga, kuabudu masanamu, rijsun min amali shaitan, huu ni uchafu unaotokamana na shaitan. Fajtanibuhu, jiepusheni na uchafu huo, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Lakini kijana yule yuko tayari kupigana na maandiko ya Allah jalla fi'ala. Atakunywa pombe, atacheza kamari, kwa waganga hatoki, kila aina ya machafu anayafanya kijana huyu. Kijana huyu anaambiwa ndani ya Qur'ani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, usizini, zina ni uchafu na ni njia mbaya. Kijana anasema hapana, hili andiko mimi sijaliona bwana, wacha mimi nizini, wakati ule nguvu zangu zikiniishia nitarudi kwa Allah. Unaona mtihani huu. Sasa kundi la pili ni kupigana vita na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kundi la tatu ni vijana ambao hawana mbele wala nyuma, hawajielewi, kulia hawako, kushoto hawako. Hawa ni vijana ambao wamechanganyikiwa katika maisha. Lengo lao kubwa ni nini? Wanaangalia mali ya mzee, lini mzee atadondoka, lini mzee atakufa, niweze kurithi mali hii. Tamaliza na kisa kimoja, wapenzi katika imani, naona wakati umekwenda. Wakati mmoja nilikuwa na rafiki yangu, rafiki ambaye ni wa Kiarabu. Wakati tunafanya mazoezi, sio hapa Mombasa, kipindi nasoma, akatokwa na maneno tulokuwepo pale tulishangaa na kustaajabu. Baba yake ana uwezo mkubwa sana, ana estate mbili, ana estate kubwa sehemu ya Mtwapa na sehemu nyingine ilikuwa ni Nakuru. Estate za maana na mna majumba ya maana. Na mzee huyu kila mtoto alikuwa anapomzaa anamjengea nyumba, alafu anaandika jina la mtoto wake. Allahu Akbar. Kila mtoto anayemzaa anaandika jina la mtoto wake nyumba ambayo ashaijenga. Yaani wewe unakuwa wajua hii nyumba yangu. Kijana huyu amekaa, simtaji jina na muhifadhi.
Wallahi alitoa maneno haya akasema, hivi huyu mzee atakufa lini? Wallahi tulishangaa sisi. Tukamwambia, kijana, mbona wazungumza maneno ya ajabu? Sema hapana bwana, huyu mzee mnoko sana, huyu mzee hana faida yoyote Sheikh. Tukamuuliza kwa nini hana faida mzee? Anasema huyu mzee kazi ni kubania hela zake tu. Mimi nafika pale namwambia mzee nataka gari la aina fulani. Yeye ananiambia hapana, bado muda wako, ukifika mzee nitakununulia. Wakati wako haujafika, soma. Sasa huyu mzee ni wa aina gani bwana? Ujana ndio huu, natakiwa niutumie, hata kama mpaka nimezeeka, ujana huo nitautumia saa ngapi? Sasa ikiwa kijana baba yake yuko hai anamuombea afe, baba huyo atakapokufa kijana atakuja kaa muombee baba yake dua? Hata siku moja. Bali ndo atakwenda kuchukua chupa za pombe na marafiki zake kwenda kwenye kaburi la baba yake kufanya pati. Kwa sababu gani? Kizuizi cha kutumia fedha na mali kimeondoka, wacha leo nisherekee. Hawa ni vijana ambao hawana mwelekeo, hawana mbele wala nyuma. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tushikamane na grupu la kwanza la kumjua Allah jalla fi ula. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.